Kuna wakati kiongozi lazima uamue kwa maslahi mapana, no matter what. Kwa mimi kwangu mimi na Watanzania wanaitumia, naona hata kwenye mitandao, huyu ndo hata wa Marekani. Sikiliza bana. Sikiliza. Wa Marekani juzi wameonyesha wamechagua chaguo linalopinga kila ambacho sisi tulikipinga miaka 7 zaidi iliyopita. Kwa ni jambo ambalo linatumika tu, na kama watu wanakutafuta, point yako ya mwisho Siza, kama watu wanakutafuta unafikiri, unajua mnasema kwamba unajua sasa hapa kuna mamlaka kamili zimetoa zamani, kwa mamlaka kamili zinaanzia wapi? Si kwa Luma zuko. Mipaka ule urafiki, habari na kwenda na kwenda, mwisho wa siku anasema mimi nitatumia nafasi yangu. Anatumia nafasi yake kutoa tamko linaonekana. Brother, mimi ndio mtetezi wa haki za binadamu katika mkoa huu wa Arusha, katika maisha yangu na katika uongozi wangu. Na ndio maana hakuna mtu anayekuja pale anaumia. Nyinyi wenyewe Klaus mashahidi, mnamfahamu Manguruwe. Sasa hivi ana kesi mahakamani. Kwenye mkutano wetu hapa wa haki, si alikuja? La, si alikuwepo. Amelalamikiwa kawanyang'anya na kuwatapeli wafanyabiashara wa Arusha kwa mlengo wa kwamba yeye ana mashamba ya vanila, watu wanampa pesa, anazichukua zile pesa, anahonga watu, anamwandika vizuri, anawalipa posho watu wa kumtetea kwenye mitandao, lakini kwa jasho la wananchi. Mimi nilimbana hapa, akalipa hela za wale wananchi waliokuja kulalamika. Nilikuwa natetea haki zao. Kuna mtu mmoja hapa, kuna mtu mmoja nilisikia hata tamko jingine la haki za nini, akasema mama mengine tutakutana mbinguni. Unajua kuna zingine zikatia rufaa mbinguni kule. Au sio shehe? Zingine unazipeleka kule kwanza. Unagongea kule, zikirudi huku ni maelekezo. Kuna mtu mmoja hapa alikuja pale ofisini kwetu, lasi anamkumbuka yule. Na kwenye stori za wale watu wa haki walikuwepo. Mtu yule kakopa mkopo wa milioni 3. Kama sijasahau figa. Kakopa mkopo wa milioni 3 na anarejesha. Jamaa kaenda kwenye ile sakosi, kaangalia watu waliokopa, yeye ni broker. Kaangalia watu waliokopa, akaona jina lake. Akagundua jamaa ameweka rahani nyumba ina thamani ya milioni 50. Kachukua kaja kapiga nyumba mnada ya thamani ya milioni 50, wakati bado yule mtu hajadefault mkopo. Bado anaendelea kulipa nini? Mkopo. Hivi huyo mtu unamuonaje? Kabla sijawaambia, naambia polisi yuko wapi huyo mtu, kamata. Wasema mzee sio tuambie, tumeshakamata tuko naye. Lakini watu wakaifremu, ikatengenezwa amekiuka haki. Kuna mtu kama hii haki ya huyu mtu aliyeuziwa nyumba yake ya shilingi milioni 50 kwa deni la milioni 3, tena bado analipa. Nilipokuja kukaa kuchunguza watu wa SACCOS wenyewe wakaja wakasema hawakumpa mamlaka na hawajawahi kumwandikia barua yoyote ya kwenda kuuza hiyo nyumba. Alipoenda polisi pale kwa RPC akajikuta yule mtu amefika tu siku ya kwanza. Wananchi walivyojaa wakajua kwamba yuko pale. Wameenda pale watu 11 wana kesi mpya za kutapeliwa na yule mtu. Anatumia mgongo wa broker, anaenda kupiga bei mali za watu, na kwa sababu ni wanyonge hawana pa kukimbilia, jamaa anatamba. Utashindwaje kusimama imara kutetea haki ya huyu mtu? Kwa ukisikia maneno jua tu kwamba ndani yake wengine pia wakimsema Makonda inasaidia kuonyesha presence yao. Tusiwanyime hiyo fursa pia. Zembora, karibu.
Sasa Karibu hivyo.
Nina swali la nyongeza. Sasa hapo hapo kwenye haki za binadamu. Ndugu Makonda, uliwahi kuitishwa mbele ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora chini ya Jaji mstaafu Matthew Mwaimu na ukakiuka. Hii ni kusema upo juu ya sheria.
Sijajua kama nilikiuka, sijajua kama niliitwa.
Hukuitika.
Kwa maelezo Sasa ndio nasema kuna utaratibu wetu.
Ulikaidi kwenda.
RC huwezi kumuita tu kama unajua shida yangu ni moja, najua nafasi yangu. Shida kubwa nilionayo mimi ni kwamba najua position yangu. Kwa hiyo nafasi yangu huwezi tu kusema nimekuja hapa na mwagiza fulani aondoke. Na mimi hata nikitaka kutoka kwenye huu mkoa nina procedure. Siondoki tu, lazima nimtafute bosi wangu Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri, kuna 1 2 3. Na yeye lazima ajiridhishe na apige, kwa sababu fahamu pia Mchengerwa ni naibu waziri. Sio kama unaelewa. Waziri kamili wa TAMISEMI ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So we have the procedure. Na RC sio mtu mdogo wa kusema unaweza alafu ajenda yenyewe umeenda mpaka sehemu usiku umepata majibu. Sasa unamtafuta RC afanye nini? Hata ukichukua ile clip ukasikiliza kwamba kumbe alishatiwa ndani kabla ya hata taratibu zingine na ana kesi mahakamani.
Ni vitu ambavyo ni rahisi tu kusema, anasema kwamba Makonda tukimjadili tunaweza kutengeneza mazingira mazuri, lakini I can tell you, kwenye kupigania haki za wananchi wanyonge unahitaji kumtanguliza Mungu na uwe kweli umeamua. Vinginevyo utabaki as business as usual, unaenda ofisini, kwa sababu kila utakapogusa kuna watu wenye interest. Wewe waza, aliyeuziwa nyumba za milioni 50, nyumba yake ya milioni 50, aende kwa nani kama sio kwa serikali? Kama mimi wa serikali natishwa hivyo, yeye vitisho vyake viko wapi? Haki yake kwa wapi? Akimbilie kwa nani? Kwa sababu unaangalia tu unaitiwa kwa jambo gani hili. Majibu yakoje? Yako hivi. Acha endelee. Sema twende.
Asante. Wakati utafika Charles utaniambia kama watu wa kimtandao wako tayari. Sisi tunaendelea na wewe. Niwakumbushe tu kwa wale wote ambao wana mashaka, tonge la mwisho ndio linaokomba mboga. Tunauliza maswali magumu kwa sasa ambayo tulikuwa tumejiandaa nayo, na baada ya hapa wanahabari hawa, hii panel imekubaliana kwamba itauliza maswali mawili mawili. Tutauliza maswali ya kiutendaji. Tunajua mna hamu ya kujua kuna shule ngapi, zahanati, vitanda viko vingapi. Tunafahamu mna hamu ya kufahamu hayo mambo, utendaji na fedha Arusha imeshapokea kiasi gani kutoka kwa serikali kuu. Kwa sasa karibu.
Asante sana. Of course maswali yote nilikuwa nachomekea kama ya nyongeza kwa sababu kanuni zinaturuhusu. Ili ndo swali langu la msingi. Of course mimi naitwa Redemptus Caesar kutokea Clouds Media Group na tangaza kipindi cha Power Breakfast cha Clouds FM. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bila shaka moja kati ya changamoto ambazo umekutana nazo kiutendaji tangu ulipofika hapa mkoani ni pamoja na zoezi la kuhamisha Wamasai kutoka hifadhi ya Ngorongoro kwenda kule Tanga. Swali langu la msingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lina vipengele kadhaa. Moja, hilo zoezi lipo katika hatua gani? Pili, wakati Wamasai wanakaa pale, wanazaliana, wanaongezeka. Unajua me na ke zikikutana zikiishi kwenye jamii moja, for sure kesho ataongezeka mtu wa tatu. Serikali ilikuwa wapi? Namba 4, Wamasai wamesharidhia kuhusu kuondoka kwenye hifadhi ya Ngorongoro ama way forward ni ipi? Karibu.
Asante. Moja ya maswali muhimu ambayo umeyauliza ni pamoja na hilo swali, lakini naomba nilijibu katika vipengele viwili badala ya vipengele vinne, au niweke kwangu mimi vipengele viwili. Moja ni kwamba wakati wa miaka ya zamani Ngorongoro na Serengeti zilikuwa pamoja, tukiwa chini ya utawala wa Mwingereza, wa Mjerumani kaja chini ya utawala wa Mwingereza, na baadaye wakafika makubaliano chini ya utawala wa Mwingereza kwamba Wamasai na Wasukuma tuliokuwa eneo la Serengeti turudi kwenye maeneo ili kuifanya Serengeti iwe hifadhi, jambo ambalo lilifanyika miaka ya 1959 kama sijasahau. Na kipindi kile Wasukuma walirudi kwenda Shinyanga kule, Maswa kule, na ndugu zangu Wamasai walirudi hapa Ngorongoro. Na walipofika pale waliweka taratibu na wakasaini makubaliano mazuri kabisa, namna ya kuishi, namna ya wanyama na mambo mengine. Sasa tulipofikia ni kwamba ni maamuzi ya viongozi. Kwa kila hatua inapofika viongozi wanafanya maamuzi. Lakini hapa tulipofikia, Rais wetu mpendwa Daktari Samia alitoa maelekezo, na ndio msingi wangu wa kujibu swali lako la kwamba Wamasai waache waishi na shughuli zile zilikuwa zinatakiwa ziwepo ziendelee, na wale waliokwisha kuhamia Tanga wabaki Tanga, alafu nitaandaa muda maalum wa kuja kukutana nao. Kwa nini rais wetu alifanya vile? Kwa sababu anapenda rule of engagement. Anataka kuwa engage wananchi. Rais wetu hataki kuamua tu peke yake, anayo mamlaka hayo. Na angeamua angetuma kikosi kingefanya kazi na wangetoka. Lakini rais wetu alivyokuwa msikivu akasema, nataka nikutane na hao watu. Nimesikia taarifa za viongozi wangu, wasaidizi wangu na watu mbalimbali, lakini nataka akatoa, nafikiri Maligwanani wanajua ya kwamba ahadi yake rais ndio ambayo tunaisubiri, na si jambo baya nikisema kwenye mkutano huu ya kwamba mwezi ujao tarehe 1 Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa na kikao na viongozi na wazee na ndugu wa Ngorongoro hapa jijini Arusha. Sasa hiyo itajibu maswali yako yote, kwa sababu watapata nafasi ya kushare na rais, na rais kwa vyombo vyake na wasaidizi wake watafika mahala pa kukubaliana, na utaona vurugu yoyote, kwa sababu pote anapopita Daktari Samia tunaiona amani na inatawala. Na ndio maana we mwenyewe ni shahidi katika watu wengi, si tu Tanzania, mataifa mengi walitarajia kwamba pale Ngorongoro hali ingekuwa mbaya, lakini kwa hekima zake na busara zake wananchi, kwanza Wamasai wenyewe ni watu wema mno, na ndio maana jambo hili nasemaga siku zote watu hawaelewi. Yaani kama kuna jamii ya watu wema Tanzania ni pamoja na Wamasai. Lasi alienda pale akawaambia subirini, na wakasubiri, na hawakufunga barabara. Na naomba Watanzania wengi tuchukue mfano wa ndugu zangu Wamasai. Walikuwa kwenye crisis, hawakuifunga barabara, waliruhusu shughuli za utalii zikafanya nini? Zikaendelea. Na wakasikilizwa, na hatimaye mambo yanaenda kwa amani kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba jambo linashughulikiwa na kwa mamlaka ya juu zaidi, na atakapokuja kukaa Mheshimiwa Rais na kuteta na viongozi wetu, maamuzi atakayotoka pale sitapewa maelekezo ya kutekeleza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swali dogo la nyongeza. Nadhani kuna kipengele hujakijibu. Moja ni Wamasai hawajatokea ghafla. Yaani sio kwamba imetokea tu tumekuta tumeamka, tumekuta kuna Wamasai labda 100,000 Ngorongoro. It's a process ya population kukua. Swali langu la msingi ilikuwa ni serikali ilikuwa wapi? Of course wewe una miezi 6 Arusha, lakini ni mwendelezo wa serikali. Serikali huwa haihami. Serikali ipo. Leo Makonda, kesho fulani, kesho kutwa fulani. Na namba 2, kwenye huu mchakato mzima, kwa sababu ni mchakato ambao sio mwepesi, unahusisha gharama kubwa sana, unahusisha inconvenience nyingi sana kwa Wamasai wenyewe. Kumhamisha mtu sehemu ambayo amezaliwa, amekulia pale, si kitu kidogo. Nani anawajibika kwa uzembe uliotokea? Kama tutauita uzembe.
Swali lako nimesema I don't want to go back. Sitaki kwenda nyuma kuanza kufanya narrative ya kila generation na kila season na kila regime. Tizo au unataka majibu? Kwa sababu lazima tuelewane. Kama unataka story na migogoro, nitakwambia hivi, na nimeshakwambia mwanzo ulikuwa ni, nitakwambia tena hata Loliondo pale, kwa mujibu wa taarifa iliyopo, nafikiri Rasi atanisaisha ya kwamba hata wakati Mjerumani anamkabidhi Mwingereza, Ngorongoro ilikuwa bado ni poli tengefu. Nani la Loliondo pale. Sasa story hizo ni ndefu sana. Watu walianza kuingia taratibu, watu hata wakati wa vijiji Mwalimu Nyerere anatoa tamko la kwamba tuanzishe vijiji, ndio walikuja kugundua ndani ya lile eneo kuna vijiji 9. Na katika hivi vijiji 9 wakaamua kuaccommodate wale watu waliowakuta mle ndani. Na historia hii brother ni kubwa. Sitaki kuona kufungua nina mafaili hapa, nikianza kuyafungua utakuja kugundua pia kabila hili kumbe alikuwepo hapa. Sasa nitafungua mgogoro mwingine ambao sitaki kuingia huko.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaniwia radhi.
Lakini
Na wasiwasi kwamba majibu yako yanakwepa uwajibikaji. Na nasisitiza hili kuliuliza kwa sababu na mfano wa Ngorongoro ni mfano mmojawapo tu wa vitu ambavyo tumekuwa tukiviona kwenye nchi yetu vikiharibika sehemu. Hatuzungumzii nani anawajibika kwa ajili ya kutengeneza misingi ya uwajibikaji ama accountability. Na nitakupa mfano mwingine ukiacha ile la Ngorongoro. Ulikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Unakumbuka vyema. Kuna mtu alikuja akafanya maamuzi ya kujenga stendi ya mwendokasi pale Jangwani. Ikiwa ili hali hata mtu ambaye hakwenda shule anajua lile eneo linajaa maji. Leo tunazungumzia hasara ya mabilioni ambayo imetokea. Sio? Kwa hiyo that's why unaona naweka msisitizo kwenye hili. Nani alitakiwa kuwajibika na serikali ilikuwa wapi wakati hili linatokea?
Sasa tofauti ya swali la Ngorongoro na swali hilo unaloleta la ujenzi ni vitu viwili tofauti. Huku unaongelea maisha ya watu. Sawa? We mwenyewe hapa serikali ikianza kuhamisha watu waliokuwa wamekaa kwenye mabonde, wa kwanza wewe kuripoti kwamba serikali haina huruma. Wewe mwenyewe kama mwandishi wa habari. Na bahati nzuri unanifahamu na kufahamu. Dar es Salaam pale pale watu wengi huwa wanakaa kwenye mabonde, wakitaka kuhamishwa, wanahabari mnageuka upande wa pili, anaonewa, anafanywaje? Sasa mnaifanya kama serikali inataka kuchukua hatua, mnairudisha. Nimekwambia swala la Ngorongoro is a long story. Wakina Mzee Lekula hapa ataniambia. Sio story ya kwamba dakika moja huyu fulani ndo alifanya hivi, alifanya. Mimi nakwambia Solution anao rais wetu. Na ana mkutano tena tarehe 1 ambao hata sikupanga kutangaza humu, nimeusema ili aje akutane nao viongozi wajadiliane wapate nini majibu. Wewe unataka nimtafute sasa? Kwa hiyo unataka niingilie kikao cha rais wangu? Eti wananchi, hebu niambieni kwamba nianze kuingilia kikao cha rais. Mimi siwezi kuanza kudetect term kwa sababu chochote nitakachokisema hapa kinaweza kikatumiwa na watu wengine kujenga hoja kwamba mbona mkuu wa mkoa alisema hivi. Nimekuambia in two phases. Phase ya kwanza historia ipo. Walihama, wakawa na makubaliano, kukawa na mkataba na waliweka ukomo wakizidi watu. Na for your information, sijajua kwa nini wamfanye research. For your information, attempt ya kwanza watu kuhama ilikuwepo na kuna eneo lilitengwa na watu wakaanza kufanya nini? Kuondoka. Kulikuwa na utaratibu mzuri mpaka wa kulipia ada watoto wa Kimasai kutokana na mapato yanayopatikana pale ndani. Hasa mambo sitaki kwenda, as long as kiongozi mkubwa anakuja kukutana na viongozi na wazee wa heshima walika ndani ya eneo lile, watatupa maelekezo hatua gani ichukuliwe. Lakini nimekuonyesha tu ungwana wa rais wetu ya kwamba pamoja na zoezi kuwa lilifanywa na watu walishaondoka, lakini akasema waliobaki basi wabaki, nitakuja kukutana nao. Haina maana kwamba anazuia lile zoezi la mara ya kwanza, la hasha. Maana walioendelea kuondoka na wanaoendelea kuondoka voluntarily wao wanaendelea kufanya. Na nafikiri hata Doto huyu mwanahabari nimeona wakiwa wanaripoti mara kwa mara ya kwamba kaya fulani zinaondoka, kaya fulani zinaondoka. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji hekima na busara na viongozi wetu wakubwa wanalo mikononi mwao. Kwa mimi siwezi kuanza kulijibia hapa wakati rais anakutana nao alafu ionekane namtafuta fulani awajibike. Blaza, tunaanzia kwako. Karibu.
Asante. Tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu kwenye kikao kimoja ulisema kuna watu wanamhujumu Rais Samia ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ukasema wengine ni mawaziri. Ningependa uwataje hapa leo, na vile vile ningependa kujua hali ya Chama cha Mapinduzi ikoje sasa hivi, kama mko pamoja au kuna mgawanyiko?
Kuna kawimbo kamoja kakisukuma anasema hey, tuleba mjini tule motosa. Yaani hivi wewe unajua, wewe kwanza unajua. Unajua uzuri wa wanahabari wanaishi kwenye maisha ya watu wengi zaidi kuliko hata sisi viongozi. Kuna wakati taarifa sisi tunazikosa, wanahabari wanakuwa, na ndio maana mimi nawapenda wanahabari kwa sababu ni jicho letu sisi viongozi kuona tunachokifanya. Lakini kwanza ukiuliza kwamba tuko vipi ndani ya chama, unaongelea mkoa, unaongelea wapi?
Taifa.
Asa mimi sio msemaji wa taifa jamani. Yaani najua mnataka kunipiga spana, lakini spana zenyewe hizo mimi sio msemaji wa, lakini ukiniuliza habari ya hali ya mkoa wa Arusha, serikali na Chama cha Mapinduzi, mashallah, wamo wako viongozi hapa, tunaishi vizuri na ndio maana unaona wanaendelea kusupport kazi ya Daktari Samia katika mkoa wetu. Lakini la pili, baadaye hapa Twitter, wapi, kwenye page huko TikTok. Naomba huwa nikiongea mnanisikiza kidogo. Kidogo kuna ka element ka, yaani kuna hali fulani ya watu kutokumsikiliza mtu anapoongea. Alafu mwisho wa siku wanaanza kuchukua habari ambayo haikuwepo wanaifanya kuwepo. Kakangu Kekeke, sikio nilisema wako kaka zangu na wengine ni mawaziri, na wakati nasema wengine walikuwepo pale. Sasa mimi tabia yangu sio ya kusema mtu akiwa hayupo. Na nikasema ninawajua na wao wananijua. Na nikasema na wengine ni wazee wanaowapa heshima. Walikuwepo pale. Nikasema wakiendelea mpaka siku fulani nitakuja kukuambia Mheshimiwa Rais. Sikusema kwamba nitaenda kuitisha vyombo vya habari kutangaza. Kwa nabaki kwenye principle.
Kwa hiyo nasema wameacha hujuma walizokuwa wanazifanya.
Sasa unaona hapo unakokwenda. Nilisema nitaenda kumwambia nani? Wewe umeniambia nitaje. Hujaniambia wameacha hujuma. Basi kama omba kama kwa mwenyekiti hilo swali la pili. Mwenyekiti mruhusu hilo swali lake la pili. Mimi nina uwezo tu wako, sina shida. Mruhusu afanye kwa swali la pili ili nilijibu.
Kaka, Unaliongeza kama swali la pili kwamba wameendelea ama wameacha, ndio maana hawataji ama.
Mimi
Kwa hiyo umeshamfikishia mwenyekiti. Maanake sasa naona kama una
Kekeke usitake ngoja kwambie. Hapa mimi nina uwezo wa kujibu swali lolote, lakini najibu on principle.
sina shaka na wewe.
Kama nilisema nitamwambia Zembwela ni ujumbe wa nani, na unaelewa baada ya pale, na unajua ukisoma grafu za kwenye mitandao na kuna wengine walianza kutajia mle, unajua mambo mengi sana kakaangu, unajua na unaona tofauti inavyoendelea. Kimsingi tu labda unataka mimi nitamke, lakini unajua
naomba kuuliza swali la nyongeza kwenye swala hilo hilo la Salim Kikeke. Mheshimiwa RC, kauli yako ile ya kuwapa mpaka, uliwapa mpaka Jumatatu kama watakuwa hawajaacha kwamba utawataja kaka zako wakiwemo mawaziri. Umma ungependa kufahamu, je, sasa hivi kaka zako hao wakiwemo mawaziri bado ni mawaziri au sio mawaziri tena? Sababu kumekuwa kuna mabadiliko kidogo ya serikali hapa katikati. Kwa hiyo umma ungependa ujue mawaziri wale wanaotuma watu kumtukana rais mitandaoni bado ni mawaziri au sasa hivi sio mawaziri tena? La kwanza. Lakini la pili lake, kauli kwamba kuna mawaziri ambao wanatuma watu kumtukana rais. Sisi tunavyofahamu rais ana vyombo vingi sana vya kumsaidia kupata taarifa, ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa taarifa za uwepo wa wasaliti ndani ya cabinet kutolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha vilitushtua. Je, ni uthibitisho kwamba kuna udhaifu kwenye mifumo ya serikali ya kumsaidia rais?
wewe pale pale nyumbani kwako ukipata taarifa kutoka kwa jirani, maanake mlinzi wako anafaa kufukuzwa kazi.
Ndani ya uwanda wake au ipo nje ya uwanda wake?
Ndio nachosema ni nini? Kwamba taarifa yoyote ni muhimu, haijalishi inatolewa na mtu mwenye cheo ama asiye na nini. Taifa yote ya kelele nyingi sio mdogo kama unavyofikiri. Akisema kitu jua amesema anamaanisha na anajua anachokisema. Nitegemea uniulize swali hivi, baada ya kauli yako hiyo, ndio swali lako la nyongeza itakuwa hivyo. Baada ya kauli yako hiyo uliitwa na Chama cha Mapinduzi, tuliona umeenda kwenye kikao na Chama cha Mapinduzi. Je, uliitiwa hii kauli uliotoa au kuna mambo mengine ya kinidhamu uliitiwa? Nitegemea hilo swali.
Mheshimiwa alijibu, ushajiuliza mwenyewe.
Kwa kuwa vikao ni siri, ilibaki kwa siri ya kikao nilichoitiwa.
Swali la kwanza, bado wamo ndani ya baraza la mawaziri au hawamo tena?
Okay. Kwa hiyo unataka kujua kama bado wamo au hawamo. Sasa wewe fanya hivi, nikusaidie ili unajua wakati majibu mengine ili yakae kwenye fikra. Fanya utafiti wa yale ambayo ulihisi yanaweza kuwa sababu, alafu uone kama kuna majibu yake. Sasa anaangalia sasa, kwani ni wewe huyu huyu au ni mwingine? Mimi na point yangu ni moja.
Bado sijakupata vizuri.
Point yangu ni moja.
Yes.
Niliyemwambia, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kutaja Zembwela, Siza, Kekeke. Niliyesema nitamwambia ndio anayeweza kujua, na mimi niliyekuwa najua ilibaki kuwa ya kwetu. Si unaelewa? Ili asi akaongezeka mwingine akaungana na wale, alafu ukasema mbona bado wamebaki. Sasa unapata.
Yvonne,
Kwenye kuongezea pale Chazi alipokuwa anaishia,
Hivi hamtaki kujua maendeleo ya Arusha eh?
Bado round 1.
tunakuja huko ndugu Makonda.
Hii round 1 ni spana za kutosha, huenda round 2 ikawa Greece.
Haina shaka, twende.
Kuongezea hapo bwana Chazi alipoishia,
Kekeke kamaliza zamu yake. Okay.
unaridhika na utendaji wa serikali kwa watumishi wa umma kwa hivi sasa
Broda, mkoa, wilaya.
katika kila ngazi, namna watumishi wa umma wanavyowajibika kwa umma, unaridhika?
Ukiniuliza mimi personally kama Makonda nitakwambia hapana. Ukiniuliza kama mkuu wa mkoa nitakwambia wanawajibika. Sasa chagua nijibu kama Makonda.
Anza na la hapana.
Okay. Huku serikalini yani mfumo wetu hautengenezi ajenda kubwa ya kuleta matokeo. Nimekuwa na swali moja ambalo namuuliza hata lasi nishawahi kumuuliza siku moja. Mkuu wa idara anapatikanaje? Yaani wewe kuwa mkuu wa idara ya ardhi au kuwa mkuu wa idara wa unapatikanaje? Sasa ziko scenario nyingi, lakini mwisho wa siku unakuja kugundua mtu aliyekaa muda mrefu wanaweza kuhesabu afu aka accumulate ile. Ni rare sana mtu kupanda kutokana na performance yake. Hasa ukienda kwenye private company unaona kabisa huyu amepewa cheo kwa sababu ya kazi anayoifanya ina add value kwenye kampuni. Juzi nimesema hapa, nimesema si juzi si lini, nilikuwa na watendaji, nafikiri mpo hapa watendaji. Tulikuwa kwenye kikao cha kule ndani. Nikamwambia nina mpango wa kutengeneza timu ya utafiti itakayofanya research proper katika mkoa wetu, na tutaanza na mkoa huu. Lakini lengo lake ni nini? Wako watu wanastahili kustafishwa kwa matumizi, kwa manufaa ya umma. Yaani kuna watu wako kwenye maofisi wana madaraka, wanastahili wastafishwe kwa manufaa ya umma. Sio kwamba wamefika muda wa kustaafu, la, bado. Lakini hakuna matokeo. Na ndio maana ukienda kila taasisi, kila ofisi, utakuja kugundua kwamba kuna idadi ya watu wengi lakini matokeo ni machache. Kwa nini mwananchi anaenda kila ofisi anapewa ratiba, njoo kesho kutwa, fulani ametoka, fulani amefanya hivi, fulani. Yaani unajikuta jambo lilotakiwa liishe leo. Mfano mmoja mdogo, yuko mzee mmoja wa miaka 89 au 90 nafikiri. Wakati Silaha akiwa waziri, Silaha yule Jerry, acha yule mwingine mzee wangu. Wakati akiwa waziri, kaja hapa Arusha, kamkuta mzee anahangaika kupata nyaraka zake ili auze eneo lake apate pesa ya kwenda kujitibu. Na mzee yule alikuwa na shida ya nyongo na miaka kama sijakosea karibia miaka 90. Waziri akatoa maelekezo ya kwamba mzee huyu ana haki na apatiwe hati yake. Waziri akaondoka. Miezi mitatu baadaye nimeitisha mkutano wa haki, mzee yule kaja anaanguka na machozi yanamtoka, hajawahi kutekelezewa hata tone la jambo lake. Nikatoa maagizo, msimamieni huyu mzee apewe haki yake. Nikaondoka. Baada ya pale tukaandaa ziara kupita kila wilaya. Tuliporudi tena kwenye hiyo wilaya, mzee yule kajitokeza. Nafikiri kama kungola clip hapa wangezionyesha. Mzee yule kajitokeza tena anakuja. Anasema mzee, lile jambo halijawahi kufanya nini? Hivi huyo mtumishi anafaa kuwepo kazini? Kwa hiyo mimi niseme nalizika. Sasa tunao watu wa namna hiyo ambao ili faili lako liende, aidha amepewa maelekezo na mkubwa au ana interest ya pesa pale au ni rafiki yake. Wasiokuwa na marafiki, wasiokuwa na wakubwa, ndio hao mpaka miaka 90 anahangaika na ni haki yake apewe. Sasa kwa ujumla ni kwamba siwezi kusema naridhika. Lakini la pili, kuridhishwa, wako wanaofanya kazi vizuri, wengine sio hata wakuu wa idara. Ndio maana unaweza kukuta watu hawataki hata kuondoka. Mimi nitakumbuka kuna nafasi nishawahi kuwa kiongozi nikamkaimisha hata mkuu wa wilaya kuwa mkuu wa mkoa kukaimu. Ukishajiamini kwenye nafasi yako mtu yote anaweza kukaa. Lakini wako watu ambao hata anaumwa yuko ofisini nyumbani, leteni mafaili, hataki mtu akaimu. Na unakuta kuna watu wenye uwezo wako pale, anawapiga vita usiku. Na mimi mkuu wangu wa wilaya wa hapa mjini yuko hapa, atawaambia Nishamwambia, tena sio huyu tu, wote wanajua. Nishawaambia nitafuteni mimi kwa mambo haya mawili. Kuna mtu kwa kuingilia kwenye mamlaka yako unapofanya maamuzi, au unaomba ushauri. Nje ya hapo usinitafute. Kwa nini? Kwa sababu ni viongozi walioaminika wenye mamlaka kamili katika wilaya zao. Mkuu wa wilaya ya Arusha hapa kila mara anasema, mkuu, kuna tukio fulani tuombe wewe mgeni rasmi, anasema mgeni rasmi ni wewe. Yaani sisi katika hatua watu wakahisi hii wilaya ndio mkoa wenyewe. Yaani kila mara mkuu wa mkoa yupo. Hapana. Lazima umwache mkuu wa wilaya atawale mamlaka yake. Sasa wako wazuri lakini wanakandamizwa. Na hao ni ngumu kuwapata. Nakwambia yani atapigwa fiti na mtu. Na hata wenyewe si mnatoka kwenye makampuni mnaona fitina zake. Kwa hiyo wako watu wazuri ambao wanafanya kazi nzuri, wanajitahidi ndani ya serikali, na ndio hao wanaobeba mzigo mkubwa wa watu wengine na kufanya mambo mengine yaonekana yaendi, lakini ni kwa namna hiyo nyingine ambayo nimeweza kuisema.
Sasa nashukuru sana. Naitwa Ivona Kamuntu wa Azam TV. Swali langu sasa, hayo yote ilikuwa ni ya nyongeza. Zilisambaa wakati fulani ukiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, picha mjongeo, video zikikuonesha umeingia na maafisa wa jeshi katika chombo cha Clouds Media na mitutu ya bunduki.
Arusha we. Kwa sababu naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane kwa kuwa hawa ni wageni na wageni wetu tumewapa nafasi ya kutuuliza chochote. Muwe na uhakika tu kwamba huyu aliyesimama hapa ni mtu aliyekamilika. Na pia ni nafasi kwao kuyatoa baadhi ya madukuduku. Yawezekana alikuwa anafuata, yanatutesa, watu wanayatumia kuyasema, alafu mwisho wa siku watu wapate nafasi ya kupata ukweli. Kwa hiyo tumpe nafasi aulize. Na ukiona maswali mengi ni ya nje ya hapa, maana yake wameridhishwa na kazi ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo karibu dadangu Ivona.
Sasa kwa hivyo tukio lile ulilifanya kwa majiri au kwa minajili ya nini, ukiwa na wadhifa wa ulinzi wa usalama wa mkoa?
Moja, kwa nini napenda kusema moja? Kwa sababu ndo naanza. Hakuna kituo kishawahi kuvamiwa chini ya uongozi wangu. Clouds ya kipindi hicho na Clouds ya sasa ni familia yangu. Na unamwona Siza huyo? Huyo alikuwa kama msaidizi wangu. Na nimemlea mimi huyu. Na hata gari la kwanza zawadi ya Benz alikuwa anatamba nayo ofisini nilimpa mimi. Clouds ni familia yangu. Na kwa kipindi chote ambacho nimekuwa Dar es Salaam, nilikuwa kama sili nyumbani, nitakula kwa kina Siza pale. Hata ukiuliza wale walinzi, wale wapishi wa pale, tena tulikuwa kula nje pale. Kwa yule mama anayepika wali na maharage. Mwingine huyu hapa. Marehemu Ruge alishawahi kuniambia siku moja. Ambaye unajua kaka zako ananilaumu sana mimi kwamba nakupendelea. Lakini mimi nawaambia wewe content zako zinauzika. Wao nimewapa chance sawa kwenye kichombo. Wanahisi kama wewe nakubeba, lakini kiukweli ukija na mpango kazi hapa unakwenda. Na mimi kama chombo napata viewership. Sasa naona hebu kaa kaka zako kama mimi naanza kushindwa kuelewa. Walinzi niliokuwa nao wa nyumbani kwangu ndio walinzi ambao hata vijana wa Clouds akiwemo na Ruge mwenyewe akikwama ndio walikuwa wanawapigia simu wanaokwamua. Pale Clouds leo yuko wapi? Mnamwona yule pale yuko ni ndio head wetu wa production leo. Huyo ndio alikuwa head wangu wa production wakati nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na Lei ndio alikuwa anasimamia kompyuta. Tuliweka kompyuta ngapi pale nani? Tuliweka kompyuta tatu. Zile kubwa zilikuwa kwenye chumba cha production cha Clouds. Na kipindi kile tulikuwa tunafanya editing ya miaka miwili. Kama sasa tunafanya miezi 6. Tulikuwa tunafanya miaka miwili ya ukuu wangu wa mkoa. Kwa kila mara, na wanafahamu hata hapa juzi nafikiri hata mkurugenzi wa CC anajua. Nimeondoka hapa karibia saa 10 usiku. Mimi nikiwa kazi yangu nasimama mwenyewe. Utasikia naanza kuhangaika fulani uko wapi nini? Nakuja mwenyewe. Kwa pale ni kama yani tulikuwa tunaenda, mnafanya editing, mnarudi, mnatoka, mnarudi. Sasa swali ambalo kubwa ningetamani waandishi wa habari au maswali yangu mawili ningetamani mngefanyia kazi. Moja, mbona hamjawahi kudai clip za mle ndani nilienda kufanya nini? Kwa nini mliamini tu ya kwamba mtu ameonekana anaingia pale mlangoni alafu ikawa hiyo ndio tayari uvamizi jamani? That's a question ambayo mimi inaniumiza sana kichwa kwamba are we have integrity people who are doing their job properly? Kwamba unapewa tu picha hivi pap. Yeye kama tu hapa mtu achukue tu picha yako, iPhone akaingia pale, ndio tayari umeenda kulala na mtu. Na kwa taasisi kubwa kama ile sina kamera kila kona. Hilo la kwanza ambalo najiuliza sana. La pili, hata kama ukifanya utafiti tu mdogo kwamba pale hata yule mlinzi mwenyewe aliyekuwa mle ndani kabonyeza ile button, miguu yake iko juu ya nini? Comfortable kabisa. Nilikuwa naenda mchana, nilikuwa naenda usiku. So many times. Ingekuwa ni investigation proper, wangeomba kusema okay fine, hebu tuone mwezi mzima nyuma Makonda amekuja mara ngapi hapa? Na huyo Lei ninayemsema sio kwamba Lei anafanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa. Ni mfanyakazi wa Clouds. Huyo aliyekaa kule nyuma. Sio kwamba namsiki. Mfanyakazi wapi? Clouds. Na mle ndani kwa sababu nilimwamini nikatengeneza kompyuta zikawepo pale kwamba any kind of editing tunaifanyia wapi? Mle ndani. Kwa kwangu mimi ni chombo ambacho hakijawahi kuvamiwa na mimi. In fact mimi nimetumika zaidi na Clouds kuliko nilivyoitumia Clouds. Wauliza hawa, wauliza kina Dazan. Hata wakiwa na migogoro wamekwama. Can you imagine walikuwa wanafika hatua wameitwa na TCRA. Mimi na show up kama bana, tena lugha anapiga. Blaza, jamaa wamekuja TCRA. Tunakimewa hapa. Naambia tulia nakuja. Wako wapi? Tuko kwenye bodi, nachomoka pap. Nikiingia mle jamani, mnaendelea sasa. Mkuu tumekuja hapa na nini? Ambia hao ni vijana, ni wabunifu hawa. Mbunifu mara nyingi anakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo mkikaa mna discuss mambo yenu, jueni ni watu wa kesi imefanya nini? We as a family. Lakini waliingia wanasiasa pale, ndio maana ikatumika tu clip ya kuingia tu. Wakasema tap tumepata hii. Na by that time it was a very dangerous time. Kwa sababu ningeenda Clouds mle ndani bila kwenda na wale askari. Askari hawa nawaibia siri, msimwambie mtu lakini nawaibia siri. Askari ukipewa akulinde, Caesar, jua anafanya kazi hizo. Ya kwanza kweli kukulinda, ya pili kukuchunguza. Sasa usibweteke. Usifanye nini? Yaani akikuona umeingia mahala anaandika leo kaingia sehemu fulani. Akikuona unaongea muda fulani, aliongea na muda fulani na mtu fulani masaa zaidi ya mawili sijui, lakini walikuwa wanacheka muda mwingi, ni kama vile wanaelewana sana. Yaani maana yake ningeingia mle ndani nikawaacha nje, wangekuja wengine wakatumia hiyo fursa wakasema Makonda aliingia mle ndani ndio anatisha watu huko kwenye madawa ya kulevya, alafu hela zinachukuliwa kutokea wapi? Kutokea Clouds. Nani angeamini? Kwa hiyo hata usiku nikitoka nikiwakosa wale wa mchana, lazima niangalie kama kuna polisi yuko pale na nini, nitaondoka naye. La mwisho ambalo ningeomba sana wanahabari, Dr. Harrison Mwakyembe bado yuko hai. Ndio aliyekabidhiwa na Daktari Magufuli kufanya a proper investigation. Kwa sababu kubwa mbili. Moja ni mwanasheria, lakini cha pili ni mwanahabari. Hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kumuuliza ripoti yako iko wapi? Mmeacha yote yale. Mmebaki na watu wanaotafuta tu maarufu, unajua, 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 unajua. Jamani, sikilizeni. Hakuna kwenye ukisema mtu kaenda kuvamia kituo, lazima pia iwe na purpose. Anataka kufanyaje? Kupindua nchi. Alafu kama siku zote hizo amekuja na askari, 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 askari. Kuna siku zingine pale naenda na gari kabisa la polisi, acha hii linapiga kimulimuli pa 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 pa. Sasa uvamizi kutoka wapi? Daktari Mwakyembe yupo hai, Zembwela yupo, Chazi yupo, Ivona yupo. Muulizeni waziri wa kipindi hicho uliokabidhiwa na Magufuli, ulichunguzwa kwa baini nini?
Lakini cha pili, mamlaka sio wajinga. Kungelikuwa na jambo baya nimelifanya, wangechukua nini? Wangechukua hatua. Na ndio maana Mwakyembe alifanya mahojiano na Ruge, alifanya mahojiano na Kusaga, alifanya mahojiano na watu wengine, na aliandika ripoti yake na akaisubmit. Na nyinyi siku zote hamjawahi kumuhoji kujua nini kilichokuwemo ndani. Na hakuna kiongozi anaweza kavumbia jambo baya kama hilo. Karibu Kekeke.
Nataka kujua tu kama Clouds walikuwa ni familia.
Kwa sababu tukio lilifanyika nafikiri wewe hebu nikumbushe leo ilikuwa Ijumaa. Tukio lilikuwa Ijumaa usiku. Alafu hakuna alienda kituo cha polisi kwa sababu kulikuwa hakuna hatia. Jumamosi hakuna alienda kituo cha polisi kwa sababu kulikuwa hakuna hatia. Jumapili hakuna mtu aliyeenda, ikatokea Jumatatu sasa. Nafikiri kuwa na discussion kubwa, tutoe, tutengeneze, tufanyeje, tupige hapa na sio tena. Na wale wataalamu wa sauti zile zinazoliki nao wakawa ndio champion. Kwa ni mambo yalikuwa yanaendelea pale.
Kuna watu ndani ya familia yako ambao walizitoa hizo picha unaposema.
Kwenye familia yote ile wapo tu.
Mheshimiwa,
Asante. Chazi, sasa muda unatukimbia sana na mheshimiwa, samani kidogo.
ndio. Swali fupi tu la ndio na hapana kwenye hilo hilo.
Mheshimiwa mwenyekiti, au utaenda nje? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwenye kujibu maswali unatuibia muda wetu. Nina nafasi ya watu wawili ambao watauliza maswali mafupi ambayo sio ya nyongeza, maswali makuu, lakini baada ya hapo tunarudi kwa wananchi. Nitatoa nafasi ya maswali matatu kwa wananchi, na baada ya hapo tutarudi tena kwenye panel ili kuweza kujua sasa namna ya pili ya aina yetu ya maswali yanayohusu ripoti yako ya utendaji katika mkoa huu wa Arusha, ikizingatiwa mamilioni ya shilingi mliyoyapokea kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini kimekifanya na wananchi wamenufaika kiasi gani?
Hebu fikiria, hebu sikia Zembwela, sikiza.
Karibu. Naam.
Hebu fikiria imani niliyokuwa nayo. Siza huyu hapa shahidi. Ilifika hatua mimi nikaandika barua nikasaini, akawa baki nayo Siza kwenye laptop yake. Huyu hapa. Ya kwamba kama kuna jambo la kufanya, wanahitaji support, wanachukua tu ile barua wanaenda. Hawahitaji hata kumuuliza Makonda. Kweli hicho kituo ndicho cha leo cha kutamkia kwamba nimevamia? Unajua kuna vitu vingine huwa unakaa unasema Mungu wewe, hivi utafungua lini masikio na macho ya Watanzania waone ukweli unaotumika kama propaganda ya kuchafua watu kwa malengo yao ya kisiasa? Na ndio maana there is no anywhere kwenye hii nchi ambayo imerekodiwa ya kwamba kuna tuhuma, kwa sababu wenye chombo hawana teonia na wanajua kabisa kwamba huyu ni ndugu yetu. Lakini wakati mwingine tunawakanyaga na kuwasukuma waende watumike kugombana na watu. Na hili nimejibu tu kwa sababu ya heshima ya kwamba nisionekane nakimbia maswali, lakini sijawahi kutaka kuliongelea mahala popote kwa sababu nishawahi kumkabidhi Mungu. Na Mungu alivyo mwema, wale watu wanawashughulikia taratibu taratibu taratibu, kwa sababu wanapenda kuona watu wanafarakana, wanagombana bila kuwa na sababu kwa manufaa yao. Yaani mimi nawaambia jamani, sikilizeni, wewe onyesha kazi yako, niache mimi nionyeshe kazi, afu umma utafanya nini? Utaamua. Wao kazi kuchokonoa huyu na huyu wagombane, huyu na huyu wagombane. Hata piga mahesabu kama kungola ubaya, Clouds amekuwa ni familia inayonisupport 24/7. Na hata kwenye Road Festival tumeona wakina Dazani wako hapa wanahangaika bila hata kulipwa hata shilingi 100. Kwa hiyo niwaombe tu, story hii ya uvamizi wa Clouds haupo. Hizo ripoti walizoandika na vitabu vyao ilikuwa ni sehemu ya kutafutia fedha. Ni watu waliofilisika kisiasa, na nawahakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu nitaendelea kuwanyuka hivyo hivyo.
Asante sana. Karibu. Mic zote ziliwashwa, usizime.
Naam, naitwa Sero Mafuru kutoka TBC. Kama utojali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nyongeza yangu kidogo hapo, naomba mwenyekiti uniruhusu, kama litakuwa nje ya tukio lenyewe ambalo umetoka kulifafanua. Nakumbuka Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli aliwahi kukuiteni jukwaani wewe na marehemu Ruge Mutahaba kuwapatanisha. Ilikuwa ni kwa ajili ya hilo tukio lenyewe ama yalikuwa ni mambo yenu binafsi ambayo yalikuwa yanawazonga ndio maana mkaitwa kupatanishwa? Jambo lingine ambalo mimi sasa napenda kuliuliza ni kuhusiana na masuala ya mkoa wa Arusha. By the way, hapa Arusha kuna vijana wengi sana, vijana wema, kuna wadudu, lakini pia kuna machali tunawafahamu Arusha. Arusha imekuwa ikitajwa ina kitu maarufu sana kinaitwa kitu cha Arusha, na baadhi ya viongozi wakiwa makamu wa rais aliwahi kuja hapa akasema lau matumizi yake yapungue, ama sivyo yaondoke kabisa. Kama mkoa mnafanyaje kuhakikisha kwamba mnalinda vijana ambao ni taifa la leo katika makuzi mazuri, waendelee kuulea mkoa ambao tunasema ni kitovu cha utalii? Kuna program gani hasa ambayo kama kuna hayo matumizi nyie mnafanyaje kuyakomesha?
Nafikiri lile dogo la kwanza la nyongeza ilikuwa tu katika sehemu ya kwamba nyinyi watoto wangu fahamuni mnagombanishwa. Naelewa uwezo wako Ruge, naelewa uwezo wako Makonda. Fanyeni kazi kwa pamoja na muachane nao mambo. It was that message ya rais wetu. Kwa sababu rais aligundua Daktari Magufuli ya kwamba yani hawa wenyewe wawili hawana chochote kinachowafanya wagombane, lakini wasikubali kugombanisha. Vijana wangu mzuri na wanafanya kazi kubwa nzuri na natambua kipaji chao. Na wewe Makonda njoo kijana wangu, nataka mfanye kazi, msikubali kugombanishwa. Kwa sababu hawana ugomvi hao watoto, na mtu kama mtu mzima anasema hebu pataneni muendelee kufanya kazi ya pamoja. Na nafikiri miongoni mwa watu waliyepambana kumzika Ruge kwa heshima, nafikiri itakuwa ni mimi. Na ukienda kumuuliza mzee babake kakangu marehemu Ruge, anajua hata kabla wakati anaumwa mimi nimemuongoza maombi Ruge nyumbani kwa mzee pale Mikocheni, nikiwa mimi na mama yake akiwepo pale. Lakini sio tu hivyo, Sheba nafikiri shahidi, hata mtoto wangu wa kwanza Kiga nilipozaa, Ruge alitunga wimbo maalum na akaja nyumbani akiwa dadangu Sheba kuniletea kama zawadi ya kuja kumuona mtoto. Kwa hiyo ni mambo ya sisi ni yani huku ndio maana hujawahi kuona Clouds hata zile kelele zikitoka. Kuna mtu mmoja naye amefulia na akili moja ngumu kidogo, anatumiaga anaandika sio afungue kesi. Yaani ni katika hali tu ya watu ambao wanatafuta. Hujawahi kuona hata Clouds wakihangaika. Yaani mtu anataka kuitumia Clouds kuachieve malengo yake yale anayotaka ya kisiasa. Lakini ninawashukuru Clouds wameendelea kuwa intact na mimi nimeendelea kuwaheshimu, na ndio maana sijataka sababu ya kutoka public na kusema. Na ndio maana nimemwambia dada yangu Ivona, wanahabari kama unataka ripoti kamili, kama ulizeni Daktari Mwakyembe, na bado yupo. Mimi sina tabia ya kuwasema marehemu, nasema watu walioko hai na wanaweza kutoa ushahidi. Swali lako la pili ni pana. Ningetamani, sijui unataka niongelee utalii au unataka kuongelea vijana au unataka kuongelea cha Arusha? Kwa sababu unajua hapa Zembwela tukubaliane. Ukigusa utalii ni element pana. Ukigusa vijana wa Arusha wako wanakata cross kote, wanatoka hata kwenye utalii. Wako kwenye kilimo, wako kwenye mifugo, wako kwenye madini. Ukigusa tena cha Arusha unaongelea habari ya madawa kulevya, ni timu nzima ambayo iko hapa. Sasa unaona changamoto unayopata eh?
Naam,
Kwa natamani kujua ni wapi ili nianze na hapo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sana ni kuhusiana na vijana wa Arusha, kwa sababu kuna maeneo hata ukiwa nje ya jiji la Arusha lenyewe unaambiwa ukifika maeneo fulani ya Arusha inabidi uwe umejihami kwa sababu kuna vijana wako.
Hilo tu ni sikupotezee muda. Kwanza ni kweli, ukija Arusha usije kizembe. Sisi hatupendi watu wazembe wazembe. Na nawapongeza sana vijana wa Arusha kwa kuendelea kuwa bodi na kujitofautisha na watu wengine ambao wanashinda wanakula chips. Unajua mwanaume lazima awe mwanaume. La pili ni watu wanaochapa kazi. Maelekezo niliyopewa ni kutambua na kuwatengenezea platform itakayowawezesha watengeneze pesa. Kwa mwisho wa siku vijana wanatafuta pesa. Na vijana hao wa mkoa wetu wa Arusha wako waliojikita kwenye madini, kwenye shughuli za utalii, lakini wako watu wengine kutokana na uhaba wa kazi bado hawajapata. Na ndio maana tumejikita sasa kwenye kiwango kikubwa cha kuongeza jitihada za kutengeneza platform za vijana waweze kutengeneza pesa kutokana na vipaji vyao. Hivi karibuni mnakumbuka nilifanya ile Samia Motocross Championship pale Lakilaki. Wale vijana walikuwa wanaonekana ni wahuni, wanapita na pikipiki hapa lakini wanaonekana kama ni wahuni tu, wanaonekana kama ni wezi, kama ni nini. Lakini fikiria tumefanya yale mashindano, na kupitia yale mashindano tumepeleka vijana wa Kitanzania kwa mara ya kwanza kutokea Arusha, wameenda kwenye mashindano ya Afrika Marrakesh, Morocco. Na kwa kweli mambo tu yamekuwa ni mengi, lakini vijana wa Arusha walifanya kazi kubwa nzuri sana. Tanzania tulipeleka vijana watatu, lakini Uganda tu pale walikuwa na vijana zaidi ya 20. Lakini sisi tulipeleka pia na mwalimu ambaye hawakuwa nao.
Na vijana wale kwa hawana passport, inabidi nitafute na passport. Na kila kitu Daktari Samia alilipia. Katika sehemu ya kuwatoa vijana kwenye maisha yao ya kuonekana wahuni, hawana kazi za kufanya, na kuwatafutia ajira inaweza kuwapatia kipato na kubadilisha maisha yao ya familia yao. Vijana hawa wameingia kwenye tano bora katika nchi zote za Afrika. Tanzania kupitia Arusha tumeingiza kwenye tano bora na mmoja akishika namba 4. Nafikiria hapo wameenda vijana wakiwa hawana pikipiki za kimichezo kubwa kama walizozikuta, kwa sababu ilibidi tukodi pikipiki kutoka Ufaransa na tulipata mpya. Kuna kijana wangu mmoja usiku naongea naye akaniambia, mkuu, yani tumekutana na watu ma expert wa kutisha. Na sisi wamejaribu zile pikipiki, unakaa kwenye ile pikipiki, unaziona hizi pikipiki hapa ni kubwa, lakini zile pikipiki zilizokuwepo pale tulizowapelekea ni kubwa zaidi, tena moja ni 2024. Anakwambia yale majitu ni makubwa. Tuta lile tulioweka sisi la kilaki pale ni tuta la kawaida. Bidhaa zilikuwepo pale, lilikuwa lile ni la kawaida. Wameenda kule wamekuta container la 40 feet, alafu juu yake umejazwa mchanga, alafu kulikuwa na magogo ya maana. It was very dangerous and hectic kwa mtu ambaye ndio kwa mara ya kwanza anatoka nje ya nchi, kwa mara ya kwanza anaingia kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini niwatia moyo usiku, nikamwambia sikizeni vijana. Nikamwambia kwenye Biblia kuna msemo mmoja, watu walitumwa kwenda kupeleleza. Walipoenda wakarudi wakasema tumeyakuta majitu makubwa, tumejiona sisi wadogo kama mapanzi. Nikamwambia tunazo tena nafikiri Doto yuko hapa nakumbuka, yule mwandishi wa habari ambaye nilimtuma kaenda nao. Nikamwambia tunazo sababu zote za kushindwa. Hatuna mwalimu, hatuna mazoezi ya kimataifa, hatujawahi kufanya uwanja mkubwa kama huu. Yaani sababu zote za kushinda tunazo. Lakini nikawaambia tumechagua kushinda. Nendeni mkijua wana Arusha wako nyuma yenu. Na kwa sababu pesa ametoa Daktari Samia, jueni daktari yuko nyuma. Kwa mara ya kwanza mpaka wazungu wamechanganyikiwa, Tanzania tumeingia kwenye top 5. Na tumeingia wa kwetu kijana mmoja mdogo amechukua namba 4. Kwa sisi tunataka mwezi wa 12 hapa tarehe 28 tutakuwa na Churchill Show. Churchill Show ndio amelea tasnia yote hii ya comedy karibia kwa Afrika nzima. Tunawachukua magwiji wote wa Afrika wa comedy, tunakuja kuwaunganisha na vijana wa comedy wa Arusha. Na tutafunga mtaa barabarani, tutaperform pale barabarani sisi. Na watakaofanya vizuri watakuwa, tunataka kila mwenye kipaji kwenye mkoa wa Arusha, kama amekosa fursa kwenda kwenye madini, amekosa fursa kwenda kwenye utalii, amekosa kwenda kwenye hoteli, ana mahala pa kwenda. Mungu hakumuumba bila kitu. Na hili neno la vijana wa Arusha wadudu huwa linatumika tu, lakini hakuna mzazi hasa mama aliyezaa mdudu. Na Kenyeni anaambia ameoa tena juzi. Ameoa. Kwa hiyo tunalitumia hilo jina kama AK, kama sehemu tu ya kujitambulisha, lakini ni watu vijana wenye vipaji talented, wanachohitaji ni platform ambayo tunaendelea kuicreate ili waweze kutengeneza uchumi wao. Na ukiangalia nikilinganisha tu sehemu ya zamani, hata crime rate imeshuka. Yaani yale makosa yanazidi kupungua. Na kwa sababu tumeongeza kama nilivyosema habari ya vyombo vya kuwezesha polisi wafanye patrol za kutosha, tuna imani na tumekubaliana hata waendesha pikipiki ya kwamba wao wawe sehemu ya ulinzi wa mkoa wetu. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na vijana watazidi ku hicho cha Arusha ni nani tu, lakini sio kwamba tunafanya sana. Eti watu wa Arumeru mnasemaje? DC ya Arumeru? Ni nani tu, ni swaga tu za hapa na pale, lakini sio jambo kubwa sana. Unajua watu wengine mnatupa kama tope huko tuonekana kama sisi. Sasa kuna mikoa hapa hatutaji kusema, lakini wana vitu vya kila namna, kila mahala wanavyo. Lakini sisi bora tuseme. Ila kampeni ya kupambana na madawa ya kulevya ipo na idara yetu inafanya kazi kubwa. Viongozi wa dini wameendelea kuasa, wazee wetu wa kimila wameendelea kuwasihi vijana kujiepusha na matumizi mabaya ya madawa ya kulevya, na wao wenyewe wanaona kwamba akiwekeza nguvu zake na akili yake kwenye uchumi anakuwa ni mtu wa faida na wa kuigwa na baraka kwa familia yake. Kuna watu wanahujumu nini? Mbona microphone zina
Nafikiri watu wa microphone watapaswa kutubadilishia beti. Chazi, swali lako fupi, na nitaomba wale waliokuwa wanatuongozea hapa wanavipaza, tutauliza maswali matatu kutoka kwa wananchi. Unanionyesha ishara brother. Asante. Chazi, swali fupi, naomba wananchi watatu wajiandae.
Asante mheshimiwa, mimi ni Charles kutoka Wasafi, na swali la kwanza, wakati unatekeleza majukumu hapa Arusha ulifanya ziara za kusikiliza kero za wananchi, na wakati wa usikilizaji huo wa kero mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Taifa wa Chama cha Mapinduzi Mama Mary Chatanda akaoneshwa kuhuzunishwa na kuumizwa na maneno ambayo ulitumia dhidi ya mtumishi wa halmashauri hapa, na akasema kitendo kile ni cha unyanyasaji wa kijinsia na hakikubaliki. Sasa majibu uliyoyatoa kesho yake asubuhi tulikuona ukizungumza ukisema wezi na wazembe wana ushirikiano sana na wewe utaendelea kuwapiga spana. Sasa watu wengi wakaona ile swali moja kwa ile jibu moja kwa moja linaenda kwa Mama Mary Chatanda. Je, Mama Mary Chatanda ni miongoni mwa wezi na wazembe nchi hii ambao utaendelea kuwapiga spana? Lakini swali la pili mheshimiwa, hapo kwenye kudhibiti uhalifu hapa Arusha ulitangaza kutoa shilingi 50,000 50,000 kwa wale ambao watafika ofisini kwako na kutoa taarifa za wezi. Nitaka kujua umeshatoa shilingi ngapi mpaka sasa hivi, na fedha unazogawa kwa wananchi unazitoa wapi, na pengine mmekamata wahalifu wangapi kutokana na taarifa hizo za wananchi?
Mheshimiwa, dakika 2.5, karibu.
La kwanza nafikiri lilishajijibu. Ni mtu unaweza kaparafezi tu. Mama Chatanda ni mwenyekiti wa UWT Taifa. Hayo maneno ningeomba usiyaweke humu. Ni kiongozi wa wanawake Tanzania mwenye heshima na hadhi, anayestahili kuheshimika na kulindwa. Ukichukua hiyo ukaiongeza huku ikawa ndio inaenda. Mimi naongelea wezi wa kuwapiga spana kwa akili ya kawaida tu. Kwenye kipande changu nimeapa kulinda Arusha na kushughulika na wezi na wazembe wa mkoa wa Arusha. Hiyo ni kiongozi wetu wa kitaifa. Kwa hiyo nadhani hilo jambo ni namna ya kuparafezi tu watu. Anaweza akachukua neno hili likachukuliwa hili likaunganishwa likaleta tafasiri nyingine. La pili nafikiri nimesemea na nimetoa mifano mingi tu kwa nini tunaendelea kuwabana watumishi wa umma wawajibike. Na wanapobana kuwajibika hatuna maana ya kwamba wanadhalilishwa. Kula hela ya wananchi, walipa kodi, wavuja jasho, alafu tukakuacha ili tusikuseme, tutaonekana tunakudhalilisha. Je, wewe unadhalilisha wananchi wangapi wanaolipa kodi na kukufanya ukae kwenye hicho kitu ulipo? Kwa tusijifiche kwenye kichaka cha kwamba amedhalilishwa fulani. Twende kwenye matokeo ya nafasi tuliyompa. Je, anatupatia kama tulivyotaka? Tukikosa kwenye uwajibikaji wa namna hiyo, tutajikuta hakuna mtu anaweza kufanya kazi. Mfano wa ile eneo ni kwamba tumeenda kule, yani nakwambia bana, basi tu tumeenda, shehe wangu wa mkoa, katika mkoa mzima wa Arusha Daktari Samia akatoa zaidi ya bilioni 4 mpaka bilioni 5 kujenga shule maalum ya watoto wa kike, na serikali ikaamua kujenga shule hiyo Longido. Tumeenda kwenye ziara Longido, tumefanya kila aina ya ukaguzi wa miradi, tukagundua kwenye ile shule ilitakiwa ikamilike, haijakamilika. Alafu tukagundua zile pesa zimepigwa. Si unasikiza vizuri Charles? Tukaenda sehemu nyingine tukakuta kuna malalamiko. Nikakaa na baraza la madiwani. Nafikiri mwenyekiti wa baraza la madiwani sio kama amekuja hapa. Lakini madiwani wanakumbuka. Madiwani wakatoa malalamiko yao ya kwamba walishafika hatua huyo mtumishi wakaagiza asimamishwe kazi kwa uzembe na ubadilifu. Hapo akashangaa yule mtumishi yupo, hagusi. Nikamtafuta kwenye kile kikao hayupo. Fikiria mkuu wa mkoa anakuja kufanya ziara kwenye miradi yako alafu umeingia kwenye ule mkutano, alikuja kwa maagizo ya kwamba kama haji askari wakamchukue, ndo akajitokeza. Alafu tunamhoji kwenye hela za umma, yale ndio kwa majibu yake.
Na hivi tunavyoongea serikali, rais ameongeza shilingi ngapi zingine? Milioni 350. Kaongeza fedha zingine ili kukamilisha ndoto ya wale watoto. Angalau watoto wetu wakae boarding, wasome vizuri, wale vizuri, wapate matokeo. Na lengo lake ni kuhakikisha kila mtoto wa kike anapata nini? Elimu. Nakumbuka sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4 wanasoma bure, kama wanavyosoma bure la kwanza mpaka la saba. Kaongeza tena na yeye form 5 na form 6 wanasoma nini? Bure. Maana ile shule ni maalum kwa ajili ya watoto wa mkoa wa Arusha kusoma bure form 5 na form 6. Hivi kweli mtumishi wa namna hiyo anayechezea hizo hela na kuchelewesha mpaka watoto wanachelewa kwenda kwenye shule hiyo, mtacheka naye? Tunasimamia sheria na kuhakikisha yale yaliyopangwa na serikali yanatimia kwa wananchi wake. Sasa wenzetu akicheza cheza hivi kidogo anakuja na tulivyounda tume ya TAKUKURU. Nafikiri kuna mtu wa TAKUKURU ndani. Niliwaambia wafanye uchunguzi. Wamegundua kuna fedha nyingi sana hazijulikani ziliingia wapi. Ni takriban milioni ngapi? Milioni 300. Sasa jamani, mnataka niweje? Mimi kucheka sijui na kupiga spana hata kama nimepewa.
Naomba utusaidie jambo moja, mkuu wa mkoa. Nina nafasi ya kuuliza maswali kutoka kwa wananchi, lakini busara inaniongoza kuna jambo ambalo tunapaswa tulisikie kutoka kwako, alafu nitarudi kwa wananchi kwa ajili ya maswali. Ninaomba kwa dakika 8 uweze kutueleza ilivyo vyema. Hapa hatutokuuliza maswali, tunataka kusikia kutoka kwako. Ni kiasi gani katika utawala wa miezi 6 umekipokea cha fedha katika taasisi mbalimbali kwa maana ya elimu, miundombinu, afya na nyinginezo, na mpaka sasa mmeshaweza kufanikiwa kujenga shule ngapi, madaraja mangapi na vituo vya afya vingapi? Lakini tungependa kusikia pia ni ngapi wewe ukiwa kama mkuu wa mkoa na wenzio mmezira kama hizo 300. Karibu sana.
Asante. Naomba maji kidogo. Maji. Sio maiki. Ninaweza kuanza na sio nianzie wapi, lakini niseme tu mkoa wetu ni mzuri sana. Na ninaona kupendelewa sana kuja Arusha na kupata watu wazuri na wema kama hawa kuwa kiongozi wao. Daktari Samia akafanya mambo makubwa sana, yale niliyowakuta na yale ambayo tunaendelea kuyafanya. Na ufahamu tu Zembwela, mkoa wetu una ukubwa wa kilomita za mraba 34,000 na kadhaa huko, na population kama nilivyosema 0.3. Wanawake ndio wengi kidogo kwa ziada ya 100,000, lakini wanaume tukiwa tunafuatia. Na kwa haraka haraka ukimuuliza mtu yoyote atakwambia Arusha uchumi wetu unajengwa na utalii, kilimo, ufugaji, madini na baadhi ya sekta zingine. Huu ndio mchango mkubwa ambao wananchi wanaupata na kufanya mambo yaweze kwenda kama ambavyo inatakiwa. Lakini maji haya nitegemea kwenye glasi. Hamna hata glasi au ni za kwenu tu? Kwenye haya maeneo nitaka kusema kwa namna mbili. Moja, utalii umekuwa na mchango mkubwa sana. Na leo natamani Watanzania wajue namna ambavyo mkoa wa Arusha na wana Arusha tulivyonufaika na kazi kubwa aliyofanya Daktari Samia kuchochea sekta ya utalii katika mkoa wetu. Na hiyo ndio inaleta matokeo makubwa na ufanisi mkubwa katika sekta zingine, kwa kuwa wageni wanavyosema wanavyokuja, wenyeji wanapata kupona. Mwaka 2020-2021 Mauzo yote yalikuwa yanafanyika kwenye sekta ya utalii kabla Daktari Samia hajaingia kazini, tulikuwa tunapata almost karibia trilioni 0.31, maana yake bilioni 310. Baada ya Daktari Samia kuingia kazini, kwa namba tulizonazo imekuwa kutoka kwenye 0.31 trilioni mpaka kwenye 2.7 trilioni. Maana yake mchango wake ni mkubwa sana. Mapato tu yanayopatikana na TANAPA na Ngorongoro pamoja na TAWA yamepanda kutoka bilioni 125 mwaka 2020-2021 mpaka bilioni 801 mwaka 2023-2024. Ni mapato makubwa sana. Na ziko indicator ambazo unajua watu ukisema kwamba Rais Samia kafanya kazi, watu wanasema maneno ya kujisifia, mnampenda kwa sababu amewapa ajira. Nataka uchallenge figure, uchallenge data, takwimu zi challenge. Wewe kuwa mstari wa mbele kupromote utalii. Tumeshoot kutoka kwenye 0.31 tumekwenda mpaka 2.7 trillion. TANAPA Ngorongoro wamepanda nao. Sasa kuna mambo ukiangalia unaweza ukayacheka, sema hapa hela ipo au haipo. Mathalani magari ya utalii na ununuzi wake wa magari kabla ya Royal Tour walikuwa na transaction ya bilioni 2. Baada ya Royal Tour mama kuingia kazini 2023-24, sasa hivi Mzee Njulai wananunua magari, transaction zao ni bilioni 58. Kama vile haitoshi, mapato yetu ya TRA, yani ile tax ile inayotokana na VAT, na yenyewe imeshuti kutoka kwenye bilioni 36 tumeenda kwenye bilioni 334. Hayo yanapigwa mahesabu kwa mwaka kutokana na makampuni yanavyofanya biashara na kutengeneza faida. Before 2021 hajaingia madarakani na alivyoingia 2023-24 yameshuti kutoka kwenye bilioni 8 yamekwenda mpaka bilioni 50 na kitu. Lakini kama vile haitoshi, tunaangalia pia lile kampuni, yale wafanyabiashara wa kampuni wale, biashara zao wanafanyaje, mauzo yao yakoje. Unakuta huko wana transactions za zaidi ya trilioni 2. Sasa haya mambo si ya kawaida ambayo rais wetu kayafanya, ambayo yameongeza uchumi. Hapa sijagusa kwenye mapato tunayoyapata kutokana na wafanyakazi wanaofanya zile shughuli na kulipa mishahara yao, pay as you earn, na penyewe ni mabilioni. Hapo sijagusa kwenye kodi wanazolipa, kwa sababu hawa wafanyabiashara wa utalii wanazo kodi wanazolipa halmashauri, wanazo kodi wanazolipa TRA, wanazo pesa wanazozilipa kule wanapoingia kwenye mageti ya Ngorongoro, ya TANAPA, ya TAWA. Huo mzunguko wote huo unamfanya mpaka halmashauri zetu 2020-2021 walikuwa na makadirio ya takriban karibia bilioni 34, lakini 2023-24 walishuti mpaka makadirio ya bilioni 75, na hata ukiwauliza sasa hivi wana zaidi ya bilioni 66 walizozikusanya. Kwa hiyo mchango wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya utalii hatumsifu tu kwa sababu tunapenda kumsifu, ametupa kazi, lakini trickle down effect yake unaweza usielewe kama hujakaa Arusha, lakini wana Arusha wanajua alichokifanya katika sekta ya utalii. Sasa kupitia hilo jambo, eneo la afya katoa fedha za mabilioni. Tumejenga hospitali mpya za wilaya 4 na kukarabati 3. Kuuliza wana Monduli hapa atakwambia, ukienda kule Karatu utakuta kuna hospitali ya wilaya mpya imejengwa. Ukienda pale Arumeru DC utakuta kuna ujenzi. Ukienda karibia hizo ni mpya na za ukarabati 3. Sasa ukienda kwenye zahanati, vituo vya afya 34, zahanati ndio hazina idadi, kwenye nyumba za madaktari. Na sio tu hivyo kujenga na kuondoka, hapana, tumeletewa na vifaa. Tuna digital x-ray katika mkoa wetu ambazo zinafanya kazi kwa namna ya ajabu.
Ultrasound ndio za kutosha. Lakini muhimu kuliko vyote, unaweza ukawa na vifaa, ukawa na majengo, lakini una madaktari. Zembwela, katika mkoa wetu wa Arusha, Daktari Samia katuletea madaktari 626. Ajira mpya kwenye sekta ya afya, na ndani yao wamo professional madaktari bingwa 20 na kufanya idadi ya kuongezeka kwa madaktari bingwa 40. Na hii nitaimalizia tu kwa summary ya kwamba hivi vyote vimesaidia nini? Sasa mwananchi alikuwa anasafiri kilomita 15 kwenda kutafuta huduma, sasa anasafiri kilomita 4 kwenda kupata huduma ya afya. Number 1. Number 2, idadi ya watu wanaotibiwa kwa ongezeko tulionalo hili, wametoka kwenye 1,200,000 wameshuti mpaka 2,300,000 ambao wanapata huduma ya afya kutokana na kuongeza hizi infrastructure, kuongeza madaktari, kuongeza vifaa tiba na madawa yanapatikana zaidi ya 95%. Huyo ndio Daktari Samia katika mkoa wetu wa Arusha. Na kwa kazi nzuri aliyoendelea kuifanya tumefarijika sana. Ukiangalia kwenye parameta tatu muhimu, kuna maternal, kujifungua kwa kina mama. Kwa takwimu za nyuma walikuwa wanakufa watu 61, lakini mpaka sasa kwa kazi hii ameokoa takribani ya kina mama 30 wasife kutokana na kukosa huduma ya afya. Kwa watoto under 5 years zaidi ya 257. Ukienda kwa watoto chini ya mwaka mmoja, nilikuwa napiga mahesabu nikajikuta zaidi ya watu ambao wangekufa kwa kukosa huduma 300 karibia na 70. Lakini mama huyu kwa hizo fedha alizozileta, infrastructure, ajira alizozitengeneza, vifaa tiba na madawa, ameenda kuokoa vifo na maisha ya watu zaidi ya 370. Kwa sekta ya maji mapinduzi yapo, wala hata sina sababu ya kuonea haya. Pesa alizozitoa kwenye mradi wa maji mjini ni zaidi ya bilioni 552, zikiongozwa na mradi mkubwa wa bilioni 520 ambao watu wote wa mkoa wa Arusha wanaojua, ambao una substation 5 unatoka kule Siha, maji yanakuja mpaka huko. Na sasa mauzo yao yamepanda kutoka kwenye bilioni 1.2 yamekwenda mpaka karibia takriban bilioni 2 point. Changamoto tuliyoipata pale ilikuwa ni kwenye swala zima la gharama ya uendeshaji. Mitambo ile ilijengwa, nafikiri na nyinyi watu wa Clouds ni mashahidi, ilijengwa ile mitambo lakini kwa na pampu nyingi kwa sababu maji yanatoka mbali. Kwa hiyo ikalazimika kuweka mkakati mbadala ambao tumekaa na naibu waziri mkuu pamoja na waziri wetu wa maji ndugu yetu Aweso, na sasa tunaangalia namna ya kupunguza kosti ili gharama ya kulipa bilioni 1 kwa ajili ya umeme ipungue, afu hiyo fedha iongezeke kwa ajili ya kusambaza maji kwa wananchi. Mahitaji yetu ya mkoa wa Arusha kwa maana ya jiji yalikuwa takriban lita milioni 139. Na hapo nyuma walikuwa na maji tu kabla ule mradi ulikuwa lita 40 milioni. Lakini kwa sasa tuna zaidi ya lita milioni 200. Maana yake jiji la Arusha hawana tatizo la maji. Na nikisema hivi naomba mnielewe. Kuna maji kuyazalisha, kuna maji kuyasafirisha, na kuna maji kumfikia mwananchi kuanza kuyatumia. Kwa kwenye eneo la kuzalisha hakuna tatizo, kwa sababu Arusha tuna surplus ya maji lita milioni 111. Na ndio maana wiki tatu zilizopita nimezindua kampeni inaitwa Mtaa kwa Mtaa. Tunataka kila mtaa wa mkoa wa Arusha wananchi waunganishiwe maji. Tulikuwa kule kata ya Teret, tulianzia kule na wanaendelea kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaunganishiwa maji. Na huo mpango rais wetu katoa hela za mabomba zaidi ya bilioni 8 ili kuhakikisha mwananchi anapata maji. Na tumekubaliana na Wizara ya Maji ya kwamba kwenye mkoa huu wa Arusha, kwa kuwa maji tunayo lakini wananchi wanahangaika kuyafuata maji, basi tuweke utaratibu ya kwamba mwananchi ambaye hata ni maskini hana hela ya kulipa kwa mkupuo 180,000 ya kuunganishiwa maji anakopeshwa. Yaani watu wa maji watakuunganishia maji, alafu wewe utakuwa unalipa taratibu kwenye bili yako mpaka umalize ile deni la kuunganishiwa yale maji. Lakini la pili, yako maeneo ukienda Arumeru kule kuna baadhi ya maeneo maji hayafiki. Ukija Arusha DC kuna baadhi ya maeneo yale kutokana na ile milima hawapati maji. Sasa mpango uliopo, tuna miradi mingine midogo midogo zaidi ya miradi 7 ambayo inaendelea, lengo kuhakikisha kwamba kila mwananchi aliyoko hapa anapata. Tuna mradi au kuna wizara au kuna idara inayohusika na maji ya vijijini, yenyewe mahitaji yake wanahitaji maji karibia lita milioni 66, 68. Walionao ni karibia lita 50,000. Kwa Kwa kuna upungufu karibia wa lita milioni 17. Mpango uliopo ni mipango mikubwa mitatu. Tuna mpango ambao Daktari Samia ameshauzindua wa visima, kila jimbo visima vitano vikubwa. Na nyinyi wenyewe washahidi, nafikiri watu wa Monduli wiki 3-4 zilizopita tulikuwa kwenye kijiji kimoja kule, tulienda kuanza kufanya kazi. Rais wetu amenunua gari lenye mtambo mkubwa unaoweza kuchimba visima kwa kina chochote kile. Hilo amededicate maalum kwenda kwenye kila kijiji ambacho miundombinu yake maji hayafiki. Na ningepata muda wa kutosha ningekwambia mkoa wetu una changamoto kwa sababu ya ardhi tuliyokuwa nayo. Kuna sehemu maji mengine yanakuwa ni maji ambayo sio salama kwa matumizi ya watu. Ndio maana tunachukua maji kutoka mbali mbali zaidi. Lakini sambamba na hilo, visima vitano kwa kila jimbo, manake tuna visima 35 vinakwenda kuchimbwa. Lakini pia tuna mradi mwingine wa visima 30 na tuna mradi mwingine wenye thamani ya bilioni 78 unaokwenda kusambaza maji kwenye kona zote za mkoa wa Arusha, ikiwa ni miradi mikubwa 51. Ndugu zangu, kwenye sekta hii rais wetu amefanya mambo makubwa. Juzi mtaona hapo pale Ngaramto, waita pale hapo kwenye junction, kama nataka kwenda kwenye kisima cha mwisho kile, wanahitaji pale baada ya Sakina kuna eneo, kuna kituo pale, si akalii vizuri jina lake. Wana eneo nilienda kukagua pale. Pale ndio tutatengeneza mfumo ambao ule mfumo tunachukua yale maji kuyapeleka Monduli. Na kuna kata kule karibia 3. Na kule kuna vijiji karibia 12, si ndio? Ambavyo vinakunufaika na maji. Viko? Vijiji 13 ambapo pesa yake ipo na mkandarasi yupo. Nafikiri mara mwisho tulikuwa na DC pia na timu ya maji tunaenda kukagua kuhakikisha kwamba maji yanawafikia wale wananchi wa kule. Kwa hiyo hata ndugu zangu walioko upande wa kule watapata maji ya kutosha. Lakini ninafahamu pale inaitwa Sanya, si inaitwaje ile ya Sinya. Nienda kukagua pale Sinya kuna kisima kirefu. Lakini pale wana shida ya maji pale, na kutoka pale kwenda Longido, nani mpakani na Manga pale. Kwenda Manga pale kuna urefu karibia takriban kilomita nafikiri 14 ambazo zinahitaji kupelekewa maji. Na ule mtandao tayari na fedha imeshapatikana. Tuna mradi mwingine wa zaidi ya bilioni 34. Kwa hiyo kwenye upande wa sekta ya maji ni waombe tu wananchi wa mkoa wa Arusha. Tuna mambo mawili tu tulionayo. Moja ni kuendelea kupambana kuhakikisha watumishi waliopewa dhamana ya hii miradi wanatupa matokeo tunayotaka. Lakini Daktari Samia hatumdai kitu na ameshawekeza kila aina ya nguvu kazi kuhakikisha maji yanapatikana. Jambo la pili ambalo tunalo ni kuilinda hii miundombinu. Ziko changamoto nimeziona ambazo wakati mwingine sio nzuri sana, za watu kukata mabomba, watu wengine kuiba zile mita, zitaturudisha nyuma. Sehemu zingine wengine ukienda kule Meru kuna baadhi ya maeneo kwa kuwa maji yanatiririka kutoka kule juu, watu hawataki kutumia yale maji kwa sababu kuna kahela kidogo kwa kulipa. Jamani, yale maji yanayotiririka sio salama sana. Tunge concentrate na maji ambayo yamekuwa certified na watu wetu, ili pia tusitumie gharama kubwa ya kujitibu kwa kukwepa gharama ndogo ya kulipa maji salama na safi. Sambamba na hilo, kwenye sekta hii nimewapa maelekezo watu wote wa maji mjini na vijijini. Kila mradi sasa hivi wanaobuni wabuni huo mradi pia kuhakikisha kwamba mifugo yetu inakuwa na maji ya uhakika. Tusingependa mkoa wetu wa Arusha wafugaji wapate tabu ya kuhangaika kutafuta maji. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kila wanapotengeneza mradi wa maji basi wahakikishe pia kwenye huo mradi wa maji kuna access ya mifugo yetu kupata uhakika wa maji. Ndugu zangu, rais wetu amezidi kufanya maajabu katika mkoa wetu wa Arusha na kutuletea sisi utalii. Hakuchoka, ameamua pia kutuletea AFCON kwenye mkoa wetu wa Arusha. Na hii ina lengo la kuchochea tu. Ukienda kwenye takwimu watu wanapishana, wengine wanasema unajua hapa tuna hoteli na loji karibia 11,000, wengine wanasema hasa. Mimi nimeamua kuacha kuangalia hizo. Sasa hivi naangalia vitanda. Mwaka 2021 vitanda kwa hesabu za kikodi, vitanda tunavihesabu pia. Yaani ukilala hivi tunahesabu kitanda. Unajua unaweza kuwa na kitanda kimoja, lakini kikodi tunapiga mahesabu wangapi wamelala pale. Si kama tunaelewa vizuri. Kwa sababu kila anayelala kwenye kitanda kimoja kuna hela tunafanya nini? Tunapata. Imeshuti kutoka 280,000 imeenda mpaka milioni 1 na ushe. Na ndio maana unaona matokeo mazuri tunayapata kwenye upatikanaji wa kodi. Kwa hiyo ameamua kutuletea utalii, lakini pia akaamua kutuletea michezo.
Sasa hivi mnafahamu ya kwamba kuna ujenzi unaendelea wa uwanja wetu mkubwa kabisa. Uwanja utakaobeba watu takribani 30,000. Na katika uwanja huu lengo lake ni kupanua tu fursa za kukuza vipaji vya vijana ili kesho na kesho kutwa waweze kutengeneza fedha kutokana na michezo. Sio yale ambayo Zembwela mmezoea. Siku hizi mnasema kukimbia ile riadha eti imebadilika kuwa ni afya. Sisi kwetu Arusha ni hela. Na ndio maana tuna mpango wa kurudisha heshima yetu ya riadha katika mkoa wa Arusha, kwa kuwa wapo wakimbiaji wazuri sana kwenye huu mkoa ambao wana uwezo wa kubeba bendera na kupeperusha kwenye mataifa. Kwa hiyo uwanja wetu huu mkubwa utakuwa sio mmoja tu. Uwanja huu utakuwa na kila kitu ndani ambacho kitamwezesha kila mwananchi kwenda kuangalia mpira, na hata baada ya AFCON tutaendelea kuishi maisha yetu mazuri tu. Lakini pia hajengi uwanja mmoja tu, anatubadilishia viwanja vingine vinne, anakwenda kuviboresha katika mkoa wetu wa Arusha, ili wageni wetu wakija na zile timu kubwa zina nafasi ya kwenda kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba AFCON inakuwa vizuri katika maisha. Sasa matokeo ya hii unaunganisha na utalii wa safari, tunaita safari tourism, alafu na utalii wa mikutano. Nyinyi wote ni mashahidi jamani, Arusha mikutano imekuwa mingi, mikutano inaendelea kumiminika, mikutano imekuwa sehemu ya ajira, na wakija wageni, si tu kwamba wanakuja wageni wanaishia hapo. Wageni wakija Zembwela, tumeweza kutoka kwenye bei ya nyama kilo moja shilingi 8,000, sasa Arusha bei inakwenda mpaka 12,000. Na sehemu zingine wananunua kwa shilingi 14,000. Sio kwamba tumeishiwa mifugo, tunayo ya kutosha. Na ukiangalia kwenye namba mikoa inayochangia mifugo mingi, mkoa wa Arusha hauwezi kukosa. Lakini sio tu hivyo, kuna kondoo, kuna mbuzi na wale wanyama wengine ambao mimi nikimwangalia shehe hivi siwezi kuwatamka, lakini tunawala hapa Arusha. Kwa picha hiyo yote ile ni kuhakikishia kwamba ukienda hata kwenye uzo sasa hivi la karoti, uzo la nyanya, bei inazidi kufanya nini? Hiyo yote ni faida ya kazi nzuri ambayo Daktari Samia ameifanya. Kwa hiyo mikutano yetu hii inaongeza vituo vya mafuta. Nilikuwa naangalia takwimu pia hata kwenye uzalishaji wa vinywaji vile ambavyo viongozi wetu wa dini wametukataza vimeongezeka. Yaani kutoka kwenye lita za ujazo milioni 3 sasa hivi tunagonga kwenye milioni 3.8. Maana yake hata unywaji umeongezeka, kwa sababu sisi tunaangalia mafuta uuzaji, tunaangalia uuzaji wa pombe, tunaangalia hoteli idadi ya watu wangapi wanalala, tunaangalia wakulima wanauzaje mifugo yao kwa maana ya ufugaji. Kwa hiyo hiyo yote inafanyika. Lakini nimalizie kwa kuambia katika ile eneo la michezo, Rais wetu kutuletea na mikutano. Kwenye mikutano sijajua kama amefanikiwa kupata picha. Nitaka niwaambie tena mbele ya mwenyekiti wetu wa bodi yetu hii ya ICC, mama yetu balozi amefanya kazi kubwa sana. Naomba tumpigie makofi. Maelekezo ya Daktari Samia ni tujenge ukumbi mkubwa mkubwa kuliko huu wa kimataifa. Na hivi ninavyoongea na nyinyi ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Arusha ni kwamba hatua za mwisho zimefikiwa na sio muda mrefu ujenzi utaanza. Fedha zaidi ya bilioni 300 Rais Samia amezielekeza kuja kutujengea ukumbi ambao utakuwa na presidential suite, hoteli yao itabeba watu wasiopungua vyumba 207, itakuwa na presidential suite, yani unaweza kuaccommodate marais 7 kwenye eneo moja. Lakini tutakuwa na kumbi tatu. Kuna kumbi ya watu kuanzia watu 4,000 inakwenda mpaka 1000, nafikiri utaziona hapa. Hii ni design ya awali lakini wanakuja kumalizia. Hizi kumbi zote tatu zinabeba watu. Maana yake tuna uwezo wa kuhost mkutano kwenye eneo moja zaidi ya watu 10,000. Lakini pia ina shopping mall za hatari. Yaani mimi nachomuomba Mungu tu kwamba niwepo.
Makofi mengi sana kwa mkuu wetu wa mkoa.
Kwa hiyo nimalizie tu Zembwela kwamba hii kazi yote imeshafanyika na itajengwa kwenye eneo lenye ukubwa wa hekta karibia hekta 43, ambapo pia tutatengeneza mpaka na eneo la flyover. Yaani Arusha hii itaenda kuingia kwenye flyover. Na nikisema hivyo unaweza kufikiri Tanzania. Tunamalizia feasibility study sasa hivi. Ukitoka miradi mikubwa mitatu iliyofanyika, kuna wa bypass huu hapa wa karibia kilomita 43, tuna hii hapa ya kutoka Sakina hiyo na kwenda mpaka Tengeru phase 1, na tukitoka pale Sakina kwenda Maji ya Chai kuna kilomita 11 na zile tunajenga. Zile sasa tunaangalia kwa sababu hii barabara kubwa ilivyojengwa haikutengeneza sehemu ya watu kupita moja kwa moja juu. Design tunayotengeneza sasa hivi ya kutoka Tengeru kwenda Usaliva Itakuwa na kama flyover mbili ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaotoka maeneo mengine wasisimame barabarani kwa sababu ya flyover. Lakini kutoka Tengeru pale kwenda Mererani kuna kilomita karibia 28. Na Mererani zimeshatengenezwa kwenda moja kwa moja mpaka airport Kia kuna kilomita 20. Kwa hiyo tuna design tumalizie mwezi wa 12 tunaingiza kwenye budget ili tuanze kutoka Tengeru, mtu anaweza akaenda Mererani, Mererani akaingia airport na akaokoa hizi kilomita 38 za kwenda mpaka njia panda ya Kia. Na lengo kutumia hii bypass. Sasa hivi Zembwela hujafahamu tu, tangu Daktari Samia ameingia kazini na mlipokamilisha serikali mradi huu wa ujenzi wa bypass, sasa hivi watu wa kutoka Tanga wenye makontena, baada ya kutoka Tanga waende wapite Morogoro, waende Dodoma ili waende Uganda na sehemu zingine kule, wanapita sasa hivi Arusha. Tumetoka kwenye magari yenye mamizigo makontena 100 kwa siku, sasa tunakwenda karibia magari 600 kwa siku. Sasa tunataka, kwa sababu tutajenga huku upande wa pili wa stendi yetu kubwa, manake magari yote ya kule na malori yatakuwa yanapita hizi bypass tu, ta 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 na connect yanaenda. Lakini pia tuna mradi wa ujenzi wa barabara ya kilomita 53 kutoka Longido inaenda mpaka inaitwa Tigiti. Tingatinga inaenda mpaka Tingatinga kilomita 53. Ile ya 53 Tingatinga umeshaingia Siha. Maana kama kuna mtu anataka kwenda kwenye mlima Kilimanjaro, anataka kwenda wapi, hana sababu ya kutoka Longido, mtu ametoka Nairobi wapi, ahangaike kubanana na foleni ya katikati, anakatiza za kwake tu. Na kule kuna view nzuri, na niwatangazie tu watu wanataka kujenga mahoteli, kwa sababu pia upande wa kule unauona mlima Kilimanjaro vizuri zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Kwa kazi kubwa inafanyika, lakini pia tuna mpango kutoka pale Sakina pale Technical pale tunakuja mpaka ile kona ya kwenda Nairobi. Tunatoka hapo pale tunapiga kama msamba, tunapiga moja ya kuja huku Kilombero, tunatoka ile ya Kilombero tunanyosha moja kwa moja kurudi mpaka pale Kisongo roundabout. Daktari Samia anajenga 4 ways na tayari anamalizia timu na yule mweneo ambao tumelikata kwa ajili ya fidia maeneo ya Burka na maeneo mengine, ili lengo lake pia tunautanua uwanja wetu wa hapa Arusha Airport. Manake ile ikishajengwa njia nne upande wa pili, tunatanua upande wa airport. Tukishatanua upande wa airport, manake tuna uwezo wa kupaki ndege kubwa. Na pale kuna eneo sehemu la magereza, tumeshafanya kikao kati ya mamlaka ya airport na mamlaka ya mambo ya ndani kupitia gereza. Kwa hiyo tunachukua pale almost karibia mita 500, wanamalizia ili barabara itanuliwe. Sasa hivi tunavyoongea kuna mkandarasi anaweka taa, tunataka airport yetu ifanye masaa 24. Na hatua ya kwanza mmeshaiona kwamba uwanja umeboreka, umekuwa mzuri zaidi, na sio muda mrefu, kwa sababu imeshapewa kibali, sio muda mrefu tutatangaza Arusha Airport kuwa point of entry. Tuna watu wenye ndege binafsi wanahangaika kwenda mpaka Kilimanjaro Airport, alafu wanahangaika na gari kuja huku mjini. Nafikiri mtu wa uhamiaji yuko hapa. Niliomba watu wa uhamiaji, nafikiri tunamalizia mifumo muda mrefu, sio muda mrefu nitaenda kutangaza, maana tuna ndege ambazo zinashindwa kutua hapa, inabidi zitue Kilimanjaro, alafu wahangaike kutoka Kilimanjaro kurudi huku. Tunataka baada ya muda mfupi ukute hapo madege yamepaki ya kutosha, kwa sababu kuna watu wanatoka Nairobi anataka kuja kuspend maisha yake hapa Arusha. Ukimwambia ameamua kutumia dakika 30 kutoka kwake kuja hapa, alafu anafika hapa inabidi apitilize aende sehemu nyingine, inamuumiza na kuingiza gharama zingine kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi nimejitahidi sana kusummarize kakangu Zembwela, lakini kwa kweli daktari ametutendea mema na mambo mengi makubwa yanaendelea. Hapa sijui nionyeshe nini, lakini sekta ya utalii imekuwa moja ya mchango mkubwa katika mkoa wetu. Kwenye mifugo tulikuwa na chanjo nyingi sana zinafanywa na watu tofauti tofauti. Daktari Samia ametoa fedha bilioni 8, na niwaombe wafugaji mjiandae, anawaletea chanjo yeye mwenyewe ili kuchanja ng'ombe, kuku, kila aina ya mifugo. Badala ya kutumia wale makanjanja, anakuchanjia ng'ombe zako, kumbe hata dawa yenyewe sio original, ni fake. Kwa hiyo Daktari Samia ameshatoa hiyo fedha. Lakini pia tuna mradi wa BBT kwenye upande wa ufugaji. Watu wa Monduli nafikiri mnafahamu ya kwamba tayari kuna eneo limeshakuwa earmarked na vijana watapewa fedha ya kwenda kununua ng'ombe, alafu wanaonepesha wanauza ng'ombe wakiwa na afya njema. Lakini pia tuna shamba darasa. Nataka tutrain watu wetu wa mkoa wa Arusha, tuache kutegemea msimu wa mvua kupata chakula cha ng'ombe. Kiangazi ng'ombe wetu wanakufa. Ndoto ya Daktari Samia ni kuhakikisha kwamba hata kipindi cha kiangazi uwe na chakula cha kutosha kwa ajili ya mifugo, ili thamani ya mfugaji iendelee kukua na kuwa kubwa zaidi. Kwenye kilimo yako mambo mengi yanaendelea kufanyika. Zembwela fahamu Kupitia tu pato tulilopata zaidi ya dola milioni 340 na kitu kwa kuuza maua yetu nje ya nchi. Sisi hata yale maharage huko damu naona mabichi mnayatupa, sisi huku ni biashara. Tunauzaga maharage machanga yale yetu, yani hajakomaa, sio yale yanayomalizia mkaa na mnashindwa kutumia gesi kwa sababu mmezoea kuyapikia kwenye mkaa, lakini sisi tuna yale maharage machanga yale na yenyewe wanaongeza pato letu kubwa katika mkoa wetu wa Arusha. Tuna biashara ya maua pia ambayo inatuingizia fedha. Kwa hiyo ukiangalia kwa soko la ndani ni zaidi ya bilioni karibia 800 na kitu ambayo imepatikana kutokana na haya mazao ambao wananchi wanaendelea kuishi, na mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza spidi kubwa ya watu wote kupata. Hili moja ya shamba tu ambalo unaweza kaliona linaendelea kuwepo katika mkoa wetu wa Arusha. Jamani, nikisema kwenye elimu nitakuwa namkosea. Amefanya mpaka amepitiliza. Nimekupa tu mfano wa shule bora ya kike iko hapa Arusha. Lakini sekondari amejenga shule, kama sijasahau vizuri, takriban ya shule 54 za shule ya msingi na 48 nafikiri za shule ya sekondari, na ongezeko la madarasa takriban karibia 300 na kitu. Kwa sababu tukisema ongezeko la madarasa ni kwamba shule ipo alafu inabidi ijengewe nini? Darasa ili kuongeza. Na sisi tumetoka kwenye ratio ya darasa moja watoto 75, tumeenda kwenye darasa moja watoto 55. Lakini walimu wameongeza wa kutosha na infrastructure kama alivyofanya kwenye upande wa afya kutupatia magari yale ya ambulance, lakini pia kwa upande wa elimu nako mpaka na nyumba za walimu zimeendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunaona jitihada zake na matokeo yako kwenye namba badala ya maneno zaidi. Kwenye ulinzi wa usalama nimeshasema kazi kubwa inayofanywa na vyombo vyetu vya dola, lakini pia kwenye upande wa TIC, nafikiri TIC wapo hapa, wameattract pia investment kubwa. Miradi mipya imesajiliwa takriban ya miradi 51 na wanathamani zaidi ya dola milioni nafikiri 687 if I'm not mistaken, ambazo tayari zimeshakuwa kuwa injected kwenye uchumi kutokana na uwekezaji. Na hii yote ni fursa ya kutengeneza mazingira mazuri zaidi ili watu waweze kuwekeza, na wakiwekeza tunatengeneza fursa za ajira, na watu wakipata ajira maisha yao yanabadilika na purchasing power inakuwa kubwa, na mwisho tunajikuta tunanufaika kama taifa na kuondoa pia uhalifu, kwa sababu watu wakiwa na pesa pia hawapendi kugombana. Ndio maana nimekuonyesha upande wa pili ya kwamba kuna ongezeko zaidi ya uzalishaji wa lita milioni 800,000 za ujazo kwenye upande wale mambo yetu yale ya jioni baada ya huu mkutano. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba wasingeongeza kuzalisha kama hawana watu wanaofanya nini, wanaotumia. Sijui kama nimetumia muda mwingi
sana, lakini unahitaji kupewa makofi mengi sana.